Miongoni mwa mambo yaliyoainishwa kama changamoto na wastaafu hawa ni swala la kukosekana kwa elimu ya biashara na uwekezaji, ambapo walio wengi hukimbilia kufanya biashara pasi na kuwa na utaalamu nayo, hali inayowafanya kufilisika.
Kiwango cha wastaafu kimebaki pale pale kwa muda mrefu. Sasa naomba mfikishe ujumbe kwamba licha ya kutusaidia katika kuweza kuwa tunapata mkopo ambayo inatusaidia katika kuanzisha biashara mbalimbali, kwa sababu mimi miradi yangu imeweza kupanuka kutokana na mikopo ninayopata, lakini sasa kutokana na hali ya kiuchumi ilivyo, kuna makato alafu gharama zinakuja juu, kiwango kimebaki pale pale. Tunaomba serikali iweze kuongeza kiwango cha wastaafu. Naamini mtaweza kulifikisha hili, na namuomba Mheshimiwa Rais aweze kuliona hili kwamba licha ametusaidia katika mikopo hii kuwa anabadilisha kila wakati upande wa hasa katika benki ya Tanzania Commercial Bank, vile vile kile kiwango cha kipato kwa ajili ya wastaafu ajaribu kukiangalia, ataweza kutusaidia.
Ya kustaafu, nilidhani kwamba ukistaafu ndio mwisho wa maisha. Kumbe ukistaafu maisha bado yanaendelea. Lakini nilipopata elimu ya benki ya Posta, pale mwanzo ilikuwa TPB, sasa hivi ni TCB, nikapata wataalamu wakanielekeza. Kwa kweli sijawahi kuachwa na hii benki. Kila ninapodondoka wananinyanyua, na ninashukuru kwa sababu mimi mategemeo yangu ambayo niliyaweka, malengo yangu yanatimia, japokuwa sio 100%, lakini 75% yanatimia.
Kupata pesa ili jinsi ya kuweza kuzitumia, usitumie ovyo, kwa sababu unapozitumia ovyo basi unakuwa katika maisha ya uhai wako, na maana utaweza kuwa katika hali mbaya, kwa sababu utakuwa katika matumizi ambayo. Ndio maana hizi semina na kutuwezesha ili kuweza kutuweka katika kila mstaafu ili aelewe kuwa malengo ya fedha unapoipata basi uitumie kwa uangalifu, usiitumie kwa matumizi mabaya.
Kufuatia changamoto hizo kubainishwa katika kikao hicho, serikali kupitia Benki ya Taifa ya Biashara imechukua sasa jukumu la kuwakusanya wastaafu na kuwapatia fedha sambamba na elimu ya fedha na uwekezaji ili waweze kujiendesha, kwa kuwa walio wengi wamekuwa wakiishika pesa na kutapeliwa na kubakia weupe pasi na kitu isipokuwa msongo wa mawazo.
Katika utaratibu wa kujali na kuthamini mchango wa wastaafu, benki yetu iliandaa semina mbalimbali nchini kote. Tulianza mwezi wa 3 mwaka huu na leo hapa Dar es Salaam tunaenda kufunga semina hizi. Tulianza mikoa yote na baadhi ya wilaya, lakini leo ni zamu ya Dar es Salaam. Kwa nini tunaleta semina hizi hapa Dar es Salaam na nchi kote kwa wastaafu? Sisi tumehudumia wastaafu kwa muda mrefu na tuna uzoefu mkubwa, kwa tunatambua mahitaji yao. Wastaafu wana mahitaji mengi hata baada ya kustaafu, na hitaji mojawapo ni kuweza kujua wanawezaje kujikwamua kimaisha hata baada ya kustaafu, kwa sababu wengi wanapata sintofahamu, nawezaje kupiga hatua mpya baada ya kustaafu. Kwa hiyo hapa tuko maalum kuongea na wastaafu wetu na wale ambao wote ambao wamekaribishwa ili kutoa elimu ya fedha baada ya kustaafu. Sisi ni taasisi ya fedha ya serikali, kwa hiyo tuko karibu katika kutoa elimu hiyo kwa wastaafu. Kwa hiyo tuko hapa awali ya yote kutoa elimu kwa wastaafu. Lakini mpaka sasa tunaona wamezidi 5,000. Kwa hiyo tuna furaha kubwa kwa sababu wastaafu wameweza kututhamini na kuona sisi ni wa kwao. Benki yetu kama nilivyosema hapo awali inatoa fursa nyingi sana kwa wastaafu. Tunatoa mikopo kwa wastaafu na tuna uzoefu mkubwa na wastaafu zaidi ya 60,000 wameweza kunufaika na mikopo hii nchi nzima. Hilo ni kundi kubwa sana la wastaafu.
Pamoja na changamoto nyingi ambazo zimekuwa zikiripotiwa na vyombo vya habari, wastaafu wamesema bado wana imani na serikali kuhusu kikokotoo kinachotumika.
Baada ya kumaliza, baada ya kustaafu, nilipewa marupurupu yangu, yalikuwa kiasi. Lakini ukitoka katika uwanja wa kufanya kazi na kuingia katika kustaafu, mambo yanabadilika kabisa. Zile fedha nilizozipata zilikwisha, na katika kuisha ikabidi sasa naanza kufikiria nifanye nini. Bahati nzuri nikapewa taarifa kwamba TPB, benki ya Posta, wanatoa pesa. Mimi sikuamini. Ilikuwa mwaka 2016. Nilivyokwenda pale, nilichokikuta pale mimi sikuamini, kwa sababu waliniuliza Nilikuwa mshahara wangu ulikuwa ni kiasi gani? Nikawaambia, walivyopiga mahesabu nilishangaa wananipa milioni 10 hivi hivi, na ikuchukua muda, baada ya siku mbili nilikuwa nimeshapata zile fedha. Nikashangaa sana, nikauliza amkukosea? Akasema ndio utaratibu wenyewe. Nikaangalia utaratibu, mbona pesa, kwa sababu mimi nimekuwa katika utumishi wa serikali, naelewa ule urasimu nao kuwepo. Nasema Mungu awabariki, abariki Tanzania Commercial Bank, ambariki Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu haya mabadiliko ni kwamba kuanzia mabadiliko haya yalianza kujionyesha mwaka 2015, lakini kadiri tunavyokwenda na huyu mama alivyoingia, naona kasi imeongezeka mno, na hatuwezi kujua hata mwaka kesho inawezekana utaratibu wa mkopo wakatuingiza kwenye miaka 10. Kwa hiyo
Ambao wakistaafu wakipewa zile hela, hasa siku hizi naitwa mkokotoo sijui nini sifahamu, wasije wakatumia vibaya pesa zao. Watumie kwa utaratibu, waweze kuendesha maisha yao.